Wana CCM hao wanasema wana kila sababu ya kutembea kifua mbele, hali ambayo wanaitazama kama dalili njema kuelekea uchaguzi mkuu ujao wa mwezi Oktoba 2025.
Miradi ya barabara imeanza sasa, barabara kutoka Iringa mjini kuelekea wilaya ya Kilolo yenye urefu wa kilomita kama 35 ambayo gharama yake ni bilioni 64. Kwa kweli haya ni maajabu kwetu sisi wana Kilolo, na ukizingatia Kilolo hii ni barabara ambayo ipo kiuchumi.
Tunasherehekea Chama cha Mapinduzi kimezaliwa, lakini mapinduzi makubwa yamefanyika.
CCM oye!
Tumeona miradi inajengwa, miradi ya kimaendeleo.
CCM oye!
Barabara sasa inajengwa kutoka Iringa mjini mpaka wilaya ya Kilolo.
Vijana sijasikia. CCM oye!
Mkoa wa Iringa umeunganishwa, ukitoka pale Samola utakwenda mpaka Msembe, ukitoka pale Mufindi utaenda mpaka Mgololo.
Kabla sijaendelea, namuomba PS wa Kilolo asogee.
Yaani sasa hivi mambo yote yako buruburu.
Tumefanya mambo makubwa sana, kimsingi yanaelezeka na mengine yanamwagika. Tumejenga SGR, sasa hivi SGR inatoka Dar es Salaam mpaka Dodoma, imefika Makutopora. Hivi punde, muda si mrefu, tutaelekea kwanza SGR ifike hadi Kigoma kule mlikokuwa mnasema mwisho wa reli.
Katika salamu zake kwenye uzinduzi wa maadhimisho ya miaka 48 ya CCM, mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa Mneke Salim Abre Asas anasema uongozi wa CCM ni mali ya wananchi na wako kwa ajili ya wananchi.
Na mimi ningependa kusisitiza ndugu zanguni, hii ni serikali ya wananchi na hii ni chama cha wanachama na wananchi. Ningependa kusisitiza sana.
Nikiripotia runinga ya TVE kutoka katika wilaya ya Kilolo, mimi ni Shalom Robati.